Plani gani nyingine? Unajua kwa nini nimekuuliza mdogo wangu?
Ndio kaka.
Unajua kwenye maisha ukiacha kusoma au isiwe kusoma ndio sababu ya kutokufikiria kitu kingine.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi.
Unamaanisha nini kaka kuongea hivyo? Mbona sijakuelewa?
Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Nitegemea uniulize swali kama hilo. Yeah.
Ya, kwa sababu nataka kujua.
Samahani, nilikuwa naomba niwache niende chumbani.
Sawa mke wangu.
Unajua kipindi kile kaka, mdogo wako kabla sijafaulu kwenda masomo haya ya ngazi za juu, nilikuwa naamini kabisa kwamba mdogo wako nilikuwa napenda sana kuchora, kuimba.
Yes.
Kwa hiyo ni mmoja wapo ya wale waimbaji wakubwa. Na natamani kuwa mwimbaji. So hichi ni moja wapo ya kipaji ambacho nakipigania sana kwenye maisha yangu.
Safi sana. Nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu.
Hata mimi nimefurahi kaka. Nimekuwa ni mtu ambaye anapambania sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Ndio vipi?
Fresh.
Umekaa peke yako, Makota yuko hapa, tunakoga wote huko.
Makota sijui bwana kaenda wapi. Tuwekea hapa dakika hapa.
Yaani Makota muda kupata chakula yeye anaondoka. Tena anaendaga wapi yule?
Zu.
Usimtumlie macho kama fundi saa kapoteza nati, sawa? Naomba na wewe uniitie, mimi na kazi nyingi za kufanya kule ndani.
Ah. Umesikia? Achana na Makota. Makota atakula hivi chakula kama cha majini. Achana na sawa. Tunashukuru tumefika hapa. Hamna noma. Poa. Leo na nini humu ndani? Mambo ya Zuu. Hey! Cha mtume. Ubwabwa. Bwana hapa mchele kanzu tu. Na huko nini? Ake Zuu anampendeleaga Makota. Kwa sawa sawa. Cha mtume, cha mtume. Sasa hapa niko vizuri. Makota leo atanisamehe. Huu msusi na upige wote na sasa hapa Makota. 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 Makota njoo. Makota njoo. Haya. Nawe.
Ah, hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi.
Ulivyojigaragaza kama mzazi vile. Mama Makota amekula na yeye pia.
Kashakula kaingia zake kwenye lindo lake.
Mimi kwa namba sahani mbili na kazi nazo ndani.
Poa. Poa. Na hizi
Hizi sahani hizi kazisuuze pale, jirani zikiwa safi. Wewe nitumbulie macho kama fundi saka kupoteza nati.
We Makota wewe, kulikoni? Mbona unalia? Una shida gani? Maana ukikuta mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Ndio bosi, kuna jambo.
Aya, sawa, niambie, kuna jambo gani?
Bosi. Mfano umechimba shimo, unasubiri maiti iletwe ili uzike, mara unatoka unaenda kutafuta vitendea kazi kwa ajili ya kuzika hiyo maiti, ila unaporudi unakuta tayari maiti imeshazikwa na mtu mwingine. Mfano kama ni wewe ungefanya nini?
Hebu niambie, una tatizo gani?
Bosi, niseme tu ukweli, siku ya leo hakuna mtu aliyenikera kama ndio. Zura leo kutuletea chakula sahani mbili, mimi na yeye. Kala sahani yake, ila kaona haitoshi, kaamua kula na sahani yangu mimi. Nimejaribu kumuuliza, ila ninapomuuliza ananiambia tu samahani.
Hapa nishapinya cha mtume. Haya mambo mengine sio shida zangu.
Ndio. Mbona sasa ni mbili siku hapa zote hazina chakula? Nijibu basi. Chakula changu kiko wapi? Yaani kabisa empty plate, hazina chakula hata hiki moja. Na umeona haitoshi ukaamua kabisa uoshe. Ndio. Wai, kwa nijibu. Chakula changu kiko wapi?
Makota, samahani sana rafiki yangu. Kusema ukweli, kweli hapa nimekuja pleti mbili